Hapa. Kitu maalum kilichofanya watu wote tukusanyike hapa siku ya leo ni kitu kikubwa sana sana sana, kwa sababu watu kama ambavyo wananifahamu mimi ni Chino, nimeanza katika kudance, nikaingia kwenye music. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Leo hii nipo kwenye hatua nzuri ndani ya miaka mitatu tu, na nyenyewe mkiwa kama mashahidi, baadhi ya watu wengi wakiwa wakishangaa, watu wengine wakiwa na sitofahamu, lakini yote kutokana na ubora wa kazi ninayofanya, lakini pia najua biashara yangu nailenga wapi, na mimi binafsi najua nalenga wapi biashara yangu, na ndio maana nyimbo zangu kwa mtu mzima unaweza usielewe, lakini mimi nina watu wangu ambao najua wao nikiwa kwenye show lazima wajae. So right now nimefika katika level nzuri, nimefika kwenye level nzuri ya kimziki, lakini ya kimaendeleo. Nikiwa kama kijana ambaye vijana wengi wananiangalia na kunitegemea, na wengine wakiwa wanaamini wanafanikiwa kupitia mimi, ambao wengine wako nyuma yangu wananiangalia na kunitegemea kwa kila kitu. Nikaona ipo sababu ya kuendelea kufanya vitu vikubwa, ikiwa mmoja wapo ni hii ambayo niko mbele yenu leo hii. Mambo yapo kama mawili makubwa. Cha kwanza, siku ya leo ni siku ambayo tutazindua tarehe rasmi ya EP yangu. Lakini pili, hiyo EP itazinduliwa wapi? Hiyo ndo sababu kuu ambayo imetukusanya leo hapa. So ninayo tarehe nzuri ambayo nimeplan kuweza kuzindua EP yangu kwa ukubwa, ikiwa kama EP yangu ya kwanza. Mimi sijawahi kufanya album, sijawahi kutoa hata EP kwa miaka yote hii ambayo nafanya muziki tangu nimetoka. So hii ni EP yangu ya kwanza na ni kitu kikubwa sana kwangu mimi, na ndio maana nimeweza kufanya kwa ukubwa na kuwashirikisha watu wote ambao mnatuona hapa siku ya leo. So ninachoomba kwa mtu yoyote ambaye anayesikia, anayeona sasa hivi, awe mmoja wapo wa kujiunga na kuweza kusupport hichi kitu na kunisupport mimi, mtoto ambaye nimetoka mtaani, mtoto wa kimaskini ambaye nimeweza kupambana, mimi ambaye nilishindwa kulialia na kuomba kwa watu, ikawa nanitumia akili alionibariki Mwenyezi Mungu, nguvu, maarifa na uwezo na kipaji kuweza kufika hapa nilipo leo hii. Na yote na yote, nashukuru wote waliohusika katika safari yangu nzima nzima ya mafanikio tangu nikiwa dancer mpaka nilivyo glow kwenye music, kwa sababu ni wengi, ni wengi, siwezi kutaja mmoja mmoja, ila naweza kusema kwa pamoja na washukuru wote waliohusika katika mchango wa mapambano wa safari ya Chino Wanaman mpaka kufikia hapa. Nawashukuru kutoka moyoni. Na EP iko na ngoma nyingi kali, EP iko na ukubwa wa hali ya juu, na sidhani kama yoyote ambaye atapata bahati ya kuisikia EP hiyo atajilaumu na ataona kwamba Chino bado kimziki, kwa sababu ki movement, ki dance nimefanya vizuri, movement zangu nimezifanya vizuri. So right now kuanzia mwaka huu mwishoni na mwakani ni time pekee ya kuweza kuonyesha kipaji changu kingine cha mziki na watu kuweza kuelewa mziki wa Chino na kumfahamu Chino ni yupi, Chino kwa nini amekuwa ameingia kwenye mziki. Watanipata kupitia sasa hivi kwa sababu humo sasa nimeamua kufanya mziki. Kwa hiyo mimi niwaombe watu wote walipokea kwa mikono miwili ili jambo na wanisupport, ukizingatia waandishi wa habari, ukizingatia watu wote ambao wamezunguka kwenye industry, kaka zangu, wasanii, mabrother zangu, au sio bwana, washikaji zangu, marafiki zangu ambao wanajua naishi nao vizuri, wajitokeze na kunisupport kwa moyo mmoja ili tuweze kulikamilisha hili jambo kwa ukubwa na mwendelezo, au sio? So niliona si kitu pekee muhimu cha kukifanya katika EP hii katika wakati huu ni kuifanya nyumbani kwetu nilipozaliwa. Mimi nimezaliwa Morogoro, Ifakara, mkoa wa Morogoro, wilaya ya Ifakara, ni Mpogolo, mtu wa Maenge.
Lakini pia nimechanganya na Waluguru, lakini pia Wandamba. Kwa hiyo ukoo wangu ni mkubwa, ukoo wangu ni mtambo, ukoo wetu ni mkubwa. So nimeona ni baraka na kitu kizuri na kitu chema niweze kwenda kuzindua EP na marafiki zangu ambao nilicheza nao, nilosoma nao, kwa sababu mimi nimekuja Dar es Salaam nikiwa darasa la 3. So nimeona kitu pekee na nikaomba management yangu iweze kunisikiliza kwa kuweza kuichagua hiyo siku tarehe 28 kwenda kuzindua EP, kusikiliza na kufurahi na kupafanya kuwe sikukuu, kwa sababu hatujawahi kufanya, au sio? So hii ni baraka na nachomshukuru Mungu nimeshirikisha na kaka zangu kutoka Morogoro na brother Bele 9 watakuwepo, wakina brother Stamina na wasanii wengine wengi ambao watatoka nao Dar es Salaam, lakini pia wataruhusu watu ambao kama nilivyosema mwanzo, marafiki zangu, watu niliowahi kuishi nao vizuri, tutakuwepo pamoja. Naomba niishie hapo kwa protocol nilizopewa na viongozi wangu. Kama kuna lingine nitarudi tena baadaye. Bunge wangu, serikali yangu, na hizi sifa nitazipeleka moja kwa moja kwa mama yangu, mama yetu kipenzi, Mama Samia, Dr. Samia Suluhu.
Kizimkazi,
Tunamwombea Mungu aweze kumpa afya njema na baraka na busara na maisha marefu, kwa sababu bila yeye pengine mimi ingekuwa ngumu kuweza kupata hiyo nafasi ya kuweza kufanya hiyo show yangu hiyo sehemu na kufanya hii event na kufurahi na ndugu zangu.
maisha marefu.
So nashukuru ushirikiano mkubwa niliopewa na viongozi wangu wa wilayani kwangu Ifakara, lakini watu wangu, mimi ndo mfalme ambaye nakubalika kwetu. Kwa kuhitimisha maneno, mtaona hiyo tarehe 28, na kama kutakuwa na baadhi ya waandishi wa habari ambao watatangulia kule, wataona the way ambavyo wilaya yangu na mkoa wangu wa Morogoro unanipenda na kunisupport kwa mikono miwili na kwa upendo wote kwa kile ambacho nakifanya na kuendelea kunipa nguvu niendelee kusonga mbele zaidi. So nashukuru na nafurahi sana, ninayo furaha ambayo haielezeki kiukweli. Natamani hata ungejua jinsi ambavyo niko na furaha kutokana na hiyo siku na hiyo nafasi. Kwa hiyo ni waase wale watu wote ambao wametoka Ifakara ambao wako hapa Dar es Salaam wajue tarehe 27 au 26 au 25 tunaanza safari ya kwenda nyumbani Morogoro Ifakara, au sio? Kuweza kufurahi pamoja siku ya tarehe 28. Kwa hiyo ninayo furaha kubwa na naamini hiyo siku nitakusanyika na ndugu zangu wote, tutafurahi pamoja.
Yaani wote hata wanahabari tunakualikeni, kama hamna usafiri upo, The Big Boss yupo, Malenji yapo. Hey, we nani?
Swali lingine kwa mara ya kwanza, Treasure ni msanii mkali.
Dina.
Watu wengi wakimwangalia wanaona kama mtoto wa kishua, lakini huyo sio mtoto wa kishua, ni mwana ambaye ana hustle, familia yake inamtegemea, na ndugu zake wanamtegemea, na kitu yeye mwenyewe anachokitegemea ni muziki kuweza kumfikisha pale ambapo anataka na kukamilisha malengo yake. So mimi nikiwa kama mtoto wa mtaani hustler, aliweza kuja tukaweza kukaa pamoja kwa vile ambavyo tumefanya kazi 2 3 4, nikaona ana uwezo mkubwa, ikabidi nimuulize anafanyaje kazi, au sio? Baadaye nikaona naweza kufanya naye kazi, so naweza kusema rasmi, japokuwa hatujamtangaza rasmi, ila naweza kusema kwa kukujibu wewe, Treasure yuko One Man Gang, na katika hii EP ameplay part kubwa pia kuweza kukamilika kwa kushirikiana kwenye ngoma mbalimbali. Ndio msanii pekee ambaye kwenye hii EP kashirikishwa mara nyingi, au sio bwana, kwa ajili ya kuendeleza muziki mzuri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.